Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Nasherehekea tu wewe. Siku tano mfu nasherehekea tu. Tano nyingi, huwezi geuze chapati. Utaona.
Alio ni mvua ama ni jasho la furaha?
Ah, hii mvua, unajua wao walisema kwamba wao na mvua ni kulwa na doto. Wao na mvua ni kulwa. Sasa Yanga tumekuja na miamvuli leo.
Kuhusu ya mvua.
Walisema mvua na wao ni kulwa na doto. Tumekuja na mwamvuli wanaume leo.
Kwamba mvua imewasaliti.
Sijui. Waongeze 2000 ziwe 7.
Maana mkaanza moja ikaishia kusawazisha, lakini pressure yako ilikuwaje pale kwenye mchezo baada ya kusawazisha goli la
Mimi nina pressure na timu hii kaka. Yaani nina pressure na Yanga. Hawa Tanga wairukaruka. Sisi tulikuwa tunajua marage ya taifa tu. Wewe ngoja endelee kurukaruka. Tuliwatazama Tanga vizuri. Tukasema hawa watajaa kwenye mfumo. Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii. Alafu tungefungwa na Makolo. Tungewadhalilisha mno CAF. Yaani CAF waitambue Yanga kama timu 10 bora barani Afrika tumo. Tuje tusumbuliwe na Makolo. Sasa leo tumetuma ujumbe. Kapigwa 5 huyu, bado shosti yake Disemba 2.
Nani huyo?
Huyu ana shosti yake warukaruka hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wakacheza cheza mdako hapa.
Mwarabu?
Wanajijua na shosti yake wakacheza cheza mdako hapa. Sasa huyu kala 5 bado shosti yake.
Shosti yake nani huyo?
Tabulele la.
Inaonekana kwamba mtani umerudisha magoli 2012 11 ulifunga goli 5, ndio mwaka huu umekuja kulipa kisasi.
Anajijua shosti yake.
Kwa kweli ni faraja gani ambayo umeipata zaidi?
Mimi ndugu yangu, wallahi wa billahi, nilikuja hapa nilikuwa najua zinafika 10.
Unafikiri
Nilijua zitafika 10 kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Ameandikiwa sindano kutwa mara 3, kakimbia hospitali kaja kuchukua sindano hapa zangu 5. T T T T T T. Kijana wa Morogoro amewambia wenzake
Kwa maana kutuambia kwamba Aishi Salum hujaelewa kabisa uwezo wake na ndio maana amefungwa 5. Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi ndio maana unasema kwamba amekimbia sindano.
Alikuwa na sindano kaandikiwa dozi Mloganzila. Amekimbia amekuja huku. Kakutana na mikuki huku mitano. Hoi mjana Morogoro. Alafu niwaambie ndugu zangu, kuna kijana wao mmoja alisema, bana wewe kelele bana wewe. Kuna kijana wao mmoja alisema, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu kutuchunguza. Nikasema huyu Kalagabao hajui kitu. Uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo mno. Niwaambie siri leo, niwape siri. Kocha wetu Master Gamondi alikuwa anakuja kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia.
Kwamba mchezaji wenu wa Simba.
Kuna mchezaji wetu sijui, kuna player wetu mmoja tunamfuatilia tuone ana fit kwenye mfumo wetu. Ndio maana kocha akawa anakuja. Hasa yule haelewi, anajua anafuatiliwa yeye, kumbe sisi tunamfuatilia mtu wetu.
Kwamba dirisha dogo.
Kwa hiyo nataka umuibe mchezaji.
Si Januari hapo. Sasa kocha anatuambia kwenye mechi 3 na leo anaweza shughuli. Maana 5 wamehusika wote hizi. Wamehusika wote 5 hizi.
Ally Kamwe, unafikiri kwamba Young Africans wana haja ya kupata striker mwingine? Magoli ni mengi.
Huyu wewe mkomijia gani huyu? Yaani timu inampiga mtu 5 unafanya striker.
Bana sio
Tena sio 5, Hamsa umenisaidia ndugu yangu.
kiufupi, sio tano, tuna kiwango kikubwa zaidi maonyesha kipindi cha pili.
Bwana ndugu zanguni, nimewaambia party ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tunaendelea. Yaani party rasmi inaanza Jumatatu, Jumanne, la! La! La!
Mimi hapa, mimi naitwa Ibrahim, namshukuru Mungu. Mimi niseme tu jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Baada ya klabu ya Dar es Salaam Young African kuibuka na ushindi 5. Huyo ni Ali Shaban Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Ana furaha kubwa, furaha isiyo na mithili.
Hongera sana. Mnara umesoma tena 5G.
Na meneja habari bado ana furaha sana Ali Kamwe.
Mnara umesoma tena kwa mtani wenu 5G.
Bwana mvua imenyesha kubwa. Ilo. Ilo.
Boya nani? Boya nani?
Bwana.
Waje na boya nani?
Bwana tutaongea tena sherekee kwanza.
Wataelewa tu, wataelewa.
5 nyingi ujue wewe. Yaani sherehe yake ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Kwa siku 5 mfululizo.
Nasherehekea tu wewe. Siku 5 mfu nasherehekea tu. 5 nyingi, huwezi geuza chapati. Utaona.
Alio ni mvua ama ni jasho la furaha?
Hii mvua, unajua wao walisema kwamba wao na mvua ni kulwa na doto. Wao na mvua ni kulwa. Sasa Yanga tumekuja na miamvuli leo.
Kuhusu ya mvua.
Walisema mvua na wao ni kura ya Doto. Tumekuja na mwamvuli wanaume leo.
Kwamba mvua imewasaliti.
Sijui waongeze 2000 ziwe 7.
Maana mkaanza moja ikaishia wakasawazisha, lakini pressure yako ilikuwaje pale kwenye mchezo baada ya kusawazisha goli la mwanzo?
Mimi nina pressure na timu hii kaka. Yaani na pressure na Yanga. Hawa Watanga wairukaruka. Sisi tulikuwa tunajua haya marage ya taifa tu. Wewe ngoja endelee kurukaruka. Tuliwatazama Tanga vizuri. Tukasema hawa watajaa kwenye mfumo. Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii. Alafu tungefungwa na Makolo. Tungewadhalilisha mno CAF. Yaani CAF waitambue Yanga kama timu 10 bora barani Afrika tumo. Tuje tusumbuliwe na Makolo. Sasa leo tumetuma ujumbe. Kapigwa 5 huyu, bado shosti yake Disemba 2. Huyu ana shosti yake warukaruka hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wanajijua na shosti yake wakacheza cheza mdako hapa. Sasa huyu kala 5 bado shosti yake.
Ally Kamwe,
Tabulele la.
inaonekana kwamba inaonekana mtani umerudisha magoli mara 2012 11 mlifunga goli 5, ndio mwaka huu umekuja kulipa kisasi.
Anajijua shosti yake.
Kwa kweli ni faraja gani ambayo umeipata zaidi?
Mimi ndugu yangu wallahi wa billahi. Nilikuja hapa nilikuwa najua zinafika 10.
Unafikiri
Nilijua zitafika 10 kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Ameandikiwa sindano kutwa mara 3, kakimbia hospitali kaja kuchukua sindano hapa zangu 5. T T T T T T. Kijana wa Morogoro amewambia wenzake
Hujaelewa kabisa uwezo wake, ndio maana amefungwa tano. Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi, ndio maana amekimbia sindano.
Alikuwa na sindano kaandikiwa dozi Mloganzila. Amekimbia amekuja huku. Kakutana na mikuki huko mitano. Hoi mjana Morogoro. Alafu niwaambie ndugu zangu, kuna kijana wao mmoja alisema, bana wewe kelele bana wewe. Kuna kijana wao mmoja alisema, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu kutuchunguza. Nikasema huyu Kalagabao hajui kitu. Uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo mno. Niwaambie siri leo, niwape siri. Kocha wetu Master Gamondi alikuwa anakuja kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia.
Mchezaji wa Simba.
Kuna mzee wetu sijui, kuna player wetu mmoja tunamfuatilia tuone ana fit kwenye mfumo wetu. Ndio maana kocha akawa anakuja. Hasa yule haelewi, anajua anafuatiliwa yeye, kumbe sisi tunamfuatilia mtu wetu.
Madirisha dogo.
Si Januari hapo. Sasa kocha anatuambia kwenye mechi 3 na leo anaweza shughuli. Maana 5 wamehusika wote hizi. Wamehusika wote 5 hizi.
Ally Kamwe, unafikiri kwamba Young Africans wana haja ya kupata striker mwingine? Magoli ni mengi.
Huyu wewe mko media gani huyu? Yaani timu inampiga mtu 5 na swala la striker.
Bana sio
Tena sio 5, Hamsa, umenisaidia ndugu yangu.
kiufupi sio tano, tuna kiwango kikubwa zaidi maonyesha kipindi cha pili.
Bwana ndugu zanguni, nimewambia party ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tunaendelea. Yaani party rasmi inaanza Jumatatu, Jumanne, la! La! La!
Mimi hapa, mimi naitwa Ibrahim, namshukuru Mungu. Mimi niseme tu jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya.
Tumefungwa goli 5 na Simba, niko hai, na leo hii tumemchapa Simba iliyo bora goli 5. Asante Mungu, asante Mungu.
Hilo ni shangwe la mashabiki.